Kwa hivyo kama tungekuwa tuko DRC Kinshasa ama tuko Congo Brazzaville, nikikwambia mbote ni sawa na kusema hello, lakini hapa kwa sababu tuko Kenya tunasema habari, hujambo. Kwa hivyo mimi nakukaribisha, naitwa Papa Tony na mimi ni mpenzi wa lugha ya Lingala. Na kwa hivyo mimi nitakuwa nakufunza polepole mambo ambayo labda umekuwa ukiyasikia kwenye mziki wa rumba kutoka DRC na vile vile kutoka Brazzaville, lakini huku unaelewa maana kabisa ya maneno, sababu najua unaupenda mziki wenyewe, na ni vizuri wakati unasikiliza mziki unakuwa pia kwamba unaelewa yule msanii anazungumzia nini. Inakuwa ni jambo la heri sana. Lakini tuangazie historia kidogo ya lugha hii ya Lingala. Ni kwamba hii ni lahaja ambayo ilikuwa inazungumzwa na watu ambao wanaitwa Bangala. Bangala walikuwa watu ambao wanaishi kwenye mto Zaire, Ebale ya Zaire. Kwa hivyo nitakuwa nakuelezea, umesikia sana kuhusiana na Ebale ya Zaire, Ebale ya Kongo, yani mto wa Zaire. Kwa hivyo wale watu ambao walikuwa wanaishi pale ndio wanaitwa Bangala, na lafudhi ama lahaja ambayo ilikuwa inazungumza inaitwa Bobangi. Biashara, uvuvi, shughuli nyingi tu zilikuwa zinaendelea karibu na ule mto wa Zaire. Na kwa hivyo wale watu wakakuwa, ile lugha sasa ikaanza kukua polepole, ile ya Bobangi sasa, ile lahaja inaitwa Bobangi. Na walipokuja wazungu sana sana Wabelgiji katika masuala ya kuleta Ukristo, kuleta dini na siasa, kuja vile vile kutawala mataifa hayo yote mawili, waka rename sasa hiyo lugha ikakuwa Lingala. Na lugha ya Lingala imeweza kukua tena kama lugha nyingine yoyote ile, kama Kiswahili, kama Kiingereza inakuwa. Kwa hivyo imeanza kuingiza maneno ya Kibantu, kwa sababu yenyewe kwanza ni Kibantu, imeingiza Kiswahili ndani, imeingiza Kifaransa na maneno mengine mengi tu, hata ya Kiingereza utayapata yako kwenye lugha ya Lingala. Kwa hivyo mwanzo, lugha ya Lingala ni mojawapo ya lugha ambazo zinazungumzwa nchini DRC ama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na ni lugha ya taifa. Vile vile kule DRC wanazungumza Kiswahili. Kiswahili vile vile ni lugha ya taifa. Kwa hivyo mimi kwenye kipindi kijacho nitakuwa na kufunza sasa lugha ya Lingala, ujue kusema salamu, ujue kuomba, na vitu vingi tu. Kwa hivyo wewe endelea kufuatilia hii channel yangu, usubscribe na vile vile usiwe mchoyo. Hii content ambayo nakupatia share na mwenzako, alafu pia usubscribe kwenye hii channel yangu na ulike pia video, alafu kila siku nitakuwa nakupatia kitu kidogo kuhusiana na lugha ya Lingala. Kwa heri.